Mwaka wa kwanza haukuzaa matunda, mwaka wa pili haukuzaa matunda, mwaka wa 20 haukuzaa matunda, mwaka wa 34 ulizaa matunda. Miaka, my God, my God, miaka yote kwenye maisha yako ninawatangazia ninyi nyote mlioko hapa mpaka mlioko nje mpaka mnaotusikia kwenye maredio na mitandao, miaka yote ya 80, ya 70, ya 90, ya 2000 hayakufanya mambo kwenye maisha yako. This year ninakutangazia, this year ninasema, this year, my, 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 my. Sijaona watu walioko tayari kupokea ule ujumbe wa neno la Mungu asubuhi ya leo. Nasema miaka 90 haikuwezekana, miaka 80 haikuwezekana, miaka 70 haikuwezekana, but this year, mwaka huu 2015, nasema pokea kwa jina la Yesu, itawezekana. This is your year. Huu ni mwaka wa kwako. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie ni kweli mwaka wa 70 haikuwezekana wakati wa baba zangu, wala miaka 80 haikuwezekana, wala miaka 2000 haikuwezekana, wala miaka 90 haikuwezekana, wala mwaka jana pia haikuwezekana. But this year, my, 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 mwaka huu mizimu itaachia kwa jina la Yesu. Laana zitafutika kwa jina la Yesu. Roho za kichawi zitaharibiwa kwa jina la Yesu. Watesi wako wataanguka kwa jina la Yesu. Ninasema this year, this year, this year, this year. Nisaidie kuwapasha watu wawili, waambie ni mwaka huu. Acha utoe unabii kwa kinywa chako mpendwa. Jifunze kutabiri, jifunze kujisemea. Acha ardhi isikie ni this year. Tanzania isikie ni mwaka huu. Dar es Salaam isikie ni mwaka huu. Kariakoo isikie ni mwaka huu. Ofisi yako isikie ni mwaka huu. Ndoa yako isikie ni mwaka huu. Maisha yako yasikie ni mwaka huu. Karama yako isikie ni mwaka huu. Nasema ni mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo. This year, this year, this year, this year, this year, this year. Nione vijana wanaopiga makofi, nione watu wanaoshangilia, nione watu wa mwaka huu. My God, my God, my God. Nataka kuona watu wa mwaka huu ambao wanasema ni mimi ni wa mwaka huu, sio mwaka jana, sio miaka 70 ambako nilishindwa, ni ya mwaka huu. Haijalishi ni miaka 30 imepita, haijalishi ni miaka 40 imepita, but this year there is a changes. Kuna matumaini kwa jina la Yesu. Wako wapi mashujaa hapo? My, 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 my. Piga makofi kama mbao. Ninasimama hapa kutangaza, muda mrefu umekaa, ndoto za muda mrefu zitatimizwa this year. Mambo ambayo baba zako hawakuweza kufanya, wewe utayafanya mwaka huu. Mambo ambayo watu wengi wameshindwa kufanya, utafanya mwaka huu. Ndoto za muda mrefu zitatimia mwaka huu. Maono yaliyokawia kwa muda mrefu yatatimia mwaka huu. Ninasimama hapa, ninautangaza mwaka huu kuwa mwaka wa utimilifu. My God, my Lord. Ni mwaka wa utimilifu. Katika elimu ni mwaka wa utimilifu. Katika kusoma ni mwaka wa utimilifu. Katika ujenzi ni mwaka wa utimilifu. Katika maombi ni mwaka wa utimilifu. Katika kuinuka ni mwaka wa utimilifu. Mambo yaliyoshindikana miaka mingi itawezekana mwaka huu. Wanaoamini pamoja nami ni hao wanaoshangilia, ni hao wanaopiga makofi ya shangwe, ni hao wanaompigia Bwana wa mabwana. Hallelujah. My God, my God, my God, my God, my God. Maono yaliyopooza, maono ambayo yamepooza. Sijui kama unanielewa nikukwambia juu ya maono yaliyopooza. Una proposal, una some ideas, una mambo ambayo umeyapanga, umeplan, umeyatarajia, lakini ni maono yaliyopooza. Yesu amenituma nikuambie asubuhi ya leo, je, wataka kuwa mzima? Je, wataka kuwa mzima?
Namuuliza na yule dada pale, je, wataka kuwa mzima? Nakuuliza kaka, je, wataka kuwa mzima? Ninawauliza mabibi na mabwana, je, wataka kuwa wazima? Biblia inasema inuka, jitwike godoro lako uende. Inuka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mabibi na mabwana, hamjanijua nikisema juu ya kuinuka. Huyo mtu ambaye alikuwa amepoza miaka 38, Yesu akumwambia hebu jisikilize sikilize kama una kizunguzungu, kama mishipa iliyokuwa imepoza kwa miaka 38 inaweza kuweka, hebu labda tukupeleke tukakufanyie massage, hebu sijui tukufanyie kitu gani, hebu inua na mguu wako na mkono wako, hebu jaribu kwenda kama utaweza kwenda. Yesu hana mambo hayo. Wala mimi sikwambii kwa unyonge, na kuambia katika ujasiri, maana nimetumwa na uwezo wa Bwana wenye ujasiri kwa jina la Yesu. Biblia inasema hautaenda peke yako. My God, my Lord. Yesu akamwambia hebu jitahidi utafute na rungu ya kujishikilia, uende uombe na msaada wa watu, maanake una kizunguzungu, uende. Mabibi na mabwana, Yesu anayekuinua leo anakuinua kiwango cha kubeba majukumu. Wako wapi watu ambao wanasema ninainuliwa kiwango cha kubeba majukumu? Yesu akuinui kiwango. Hautafanya mambo ya maisha yako tu, utafanya na mambo ya maisha ya watu wengine. Sijui kama kuna watu wanaonielewa hapa. Wako wapi watu wanaosema tunabeba magodoro? My God, my Lord. Mchungaji Kiporoza miongoni mwa wachungaji walioko Dar es Salaam, na mimi ni mmoja wapo ninaobeba magodoro. Ninabeba maono ya ibada ya Morning Glory, nabeba maono ya watu wa Dar es Salaam, nabeba maono ya Watanzania, nabeba maono ya watu. Sijui kama kuna watu wanaonielewa hapa. My, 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 my. Hatukuomba kwa ajili ya safari yako tu peke yako uende. Tulimwambia Bwana mwaka huu 2014 15 Christmas na mwaka mpya, hatuhitaji ajali za watu kufa katikati ya mabarabara. Na Mungu wetu ni Mungu ambaye ametupa uwezo si wa kwenda wenyewe, ni uwezo wa kubeba magodoro. Sijui kama kuna watu ambao wanasema we shall carry our responsibilities, na tutabeba majukumu ya watu wengine. Wako wapi wamama wanaosema ninainuka kiwango cha kubeba majukumu? Majukumu ya ada utabeba mama, majukumu ya ujenzi utabeba mama, majukumu ya kusomesha utabeba mama. My, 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 my. Ulikuwa umepoza, hatukuambii amka utembee peke yako, unatembea umecarry load. Hivi kuna watu wanaonielewa hapa wanaosema tumebeba majukumu? Yesu hakuinui alafu upate kizunguzungu. Yebo we angembiaje mmanyi, nitawaeleza nini mpaka mwelewe ya kwamba Mungu akikuinua anakuinua full. Wengine anasema tutajaribu kufanya fanya, mchungaji. Hatujaribu kufanya fanya. We shall work in the name of Jesus. Mchungaji, hii ni site yangu, ninajaribu jaribu kuanza. Hatujaribu kuanza. Nenda piga msingi hapo kwenye hiyo site. Anza kwa jina la Bwana. Hautainua, hauendi kwa kizunguzungu. Ninasimama hapa nasema biashara yako ya mwaka huu haitaenda kwa kizunguzungu. Kiroho chako cha mwaka huu hakitaenda kwa kizunguzungu. Sijui mambo unayofanya mwaka huu, responsibility ulizonazo hazitaenda kwa kujisuasua. Utaenda umebeba godoro, hata kama maadui hawataki, hata kama kuna sabato, utatembea ndani ya sabato. Sijui kama kuna watu ambao my, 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 maadui zako hawataki, kama Mafarisayo. Mafarisayo wako jamani, na midevudevu yao kama beberu, wanakaa na torati, wanawazuia watu kubeba majukumu. Wameweka sheria ya torati na sheria ya sabato ya kwamba no one can move. Kama ambavyo kuna mizimu ambayo imeapa kwenye familia yangu, no one can move. Mungu aliyeliondoa jiwe la sabato, yeye aliyeondoa sabato wakati wa huyu aliyepoza, Ataondoa na sabato ambayo mizimu imeweka kwenye familia yenu. Watesi wako wamekuwekea kamba ambayo don't move, yani hauwezi kwenda. Nasimama hapa nasema na watu wachache. Kuna watu ambao wamekuwa discouraged kazini. Kuna watu ambao wamekuwa discouraged kwenye biashara zao. Kuna watu ambao wamesikia maneno ambayo yamewavunja moyo. Iwe ni kwenye ndoa, maneno yamekuvunja moyo. Kuna watu ambao nataka nikwambie, maneno yapo. Na Wayahudi na Mafarisayo na midevu yao inasema kama wanawaambia yule aliyebeba godoro, haukupaswa kubeba godoro leo, ulipaswa kukaa. Akamwambia, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia nibebe godoro kila siku. Na mimi nataka niwaambie, maono yenu yatainuka. Kuna saa ipo na saa inakuja ambayo hautafikiri juu ya ajira, unafikiri juu ya kuajiri watu wengine. Kuna watu wana maono asubuhi ya leo, wako wabeba magodoro asubuhi ya leo, wako wabeba magodoro ya ada this January, wanaosema tumebeba magodoro this January. My God, my Lord, nataka niwaambie hakuna godoro linakushinda kubeba siku ya Sabato. Waliokunyamazisha hawatakuweza, waliokuvuta nyuma watashangaa huko mbele yao, waliokutupa nje watashangaa huko ndani, kwa jina la Yesu. Wako wapi mashujaa wabeba magodoro wa ibada ya Morning Glory? Watu wanaosema we can carry responsibility. Niliwaambia asubuhi kama Januari kama hii, mchungaji wenu Mchungaji Kimaro, sifikiri juu ya ada ya watoto wangu wa kuzaliwa,